Jasper. I'm from Jielong Holdings Tanzania Company.
Naitwa Chifanzo, anatokea nchi ya China, ni kaimu meneja wa Jielong Holding Tanzania Limited.
吉隆控 股坦桑尼亚有限公司成立于2012年7 月，2014年1月正式投产，主要经营棉纸、葵花籽、棕榈、加工植物油，副产品有棉粕、棉壳、棉短绒、葵粕等等。
Kampuni ya Jielong ilianza hatua za uwekezaji 2012 mwezi wa saba na ilianza kazi zake 2014 mwezi wa kwanza. Tunajihusisha na kutengeneza mafuta ambayo yanatokana na mbegu ya pamba, mbegu ya alizeti na pia kuna kipindi tulitumia mafuta ya mawese.
吉隆控股坦桑尼亚有限 公司 成立于2012年7 月，2014年1月正式投产，主要经营棉纸、葵 花籽、棕榈、加工植物油。
Product tunazozipata hapa ni mafuta ya kula yanayotokana na mbegu za pamba, mafuta ya kula ambayo yanatokana na mbegu za alizeti, mashudu ya pamba, makapi ya pamba na pia short lint, vinyuzi vifupi.
副产品有棉粕、棉壳、棉短绒、葵粕等等。
Lakini pia huwa tunapata mashudu ya alizeti na kapi zile za alizeti.
副产品有棉粕、棉壳、棉短绒、葵粕。吉隆公司的成立，对坦桑尼亚这个棉棉种植业研发积极性起了很大的作用。
Kampuni ya Jielong kuwepo hapa imesaidia katika sekta ya kilimo pia, kwa sababu tunapotoa bei ya mbegu inasaidia pia kwenye bei ya pamba.
吉隆公司 在 这里成立以后，收 购棉花籽 的棉的价格大大的大大的提高
Kwa hiyo bei yetu tutakayotoa inasaidia pia kuongezeka kwa bei ya pamba. Pia Ginners tunawasaidia sana kuuza product yao ambayo ni mbegu ya pamba. Kwa hiyo sisi ni wateja wao wakubwa.
压花厂整个的吉隆每年需要大量的工人，增加了当地居民的就业。吉隆产业的发展，这个运输行业，
Ni maendeleo ya jamii kama kutoa ajira kwa wafanyakazi. Pia kampuni ya Jielong inasaidia kwenye maendeleo sasa kwenye upande wa usafirishaji, kwa sababu mizigo yao yote inatakiwa isafirishwe.
带 动了当地的运输行业 和种植业 的发展。吉隆每 年都 会向当地的学校提 供力 所能及的资助。
Pia mashuleni, kila mwaka tunatoa misaada kwenye shule zinazozunguka kiwanda chetu.
吉隆的 植 物油100% 的在坦桑尼亚当地销售，缓解了当地这个植物油供应不 足的问题，为坦桑尼亚民生事业的发展做出了贡献。
Mafuta ya Jielong asilimia 100 yanauzwa locally. Kwa hiyo inamaanisha yanakuwa na mchango mkubwa kwenye masoko na pia hatujawahi kupata malalamiko yoyote.
由于坦桑尼亚对于饲料，特别是棉粕行业的需求量较大，我们吉 隆公司把棉粕 产品80% 以上销到了中国市场，
Kampuni ya Jielong pia kwenye animal feed, chakula cha mifugo ambapo ni mashudu, huwa inasafirisha asilimia 80 ya uzalishaji wake wote kwenda China.
增加 了坦 桑尼亚的外汇收入。棉 粕和藤类尔的需求量较大，我们吉隆公 司把棉粕产品80%以上。
Inamaanisha pale tunapoingiza hela, tunapolipwa kwa hela ya kigeni tunasaidia kwenye ukuaji wa economy ya nchi.
Kwa majina yangu mimi naitwa Nicholas Erasmus Kasiane, ni meneja mwajiri wa kampuni hii ya Jielong Holdings Tanzania Limited ambayo inapatikana Shinyanga, manispaa ya Shinyanga, mkoa wa Shinyanga. Kiujumla kampuni yetu inafanya uzalishaji wa mafuta ya kula ambayo inajulikana kwa jina la Urafiki. Pia tuna bidhaa nyingine kama mashudu na kapi. Kampuni hii ina wafanyakazi wa Kitanzania pamoja na raia wa Kichina. Mmiliki wa kampuni yetu ni raia wa Kichina. Kiujumla mahusiano yetu kati ya Tanzania na Wachina tunaofanya nao kazi yako vizuri sana, kiasi kwamba tunapata ujuzi sisi wa Tanzania ambao tupo katika hii kampuni, tunapata ujuzi kupitia hawa wataalamu wanaotoka China kuja kutuelekeza jinsi ya kutumia teknolojia zao kule China, kwa maana wao wako mbele kidogo kwenye teknolojia kutuzidi sisi. Kwa hiyo kwa sisi ambao tumebahatika kufanya kazi na hawa ndugu zetu wa Kichina, tuna bahati hiyo ya kupata hizo ujuzi. Kuna mashine za kisasa zaidi ambazo tumefunga katika kiwanda hichi, ambao hao mafundi ndio wanakuja kutufundisha huo ujuzi. Baada ya muda huwa wanaondoka. Kwa hiyo Watanzania wanabaki na huo utaalamu wa kuziendesha mashine hizo. Pia kimahusiano kwa jamii na kiwanda chetu tuko vizuri, kwa sababu tunaishi tukiwa tumezungukwa na wananchi. Kwa hiyo tunaishi nao kwa mahusiano mazuri sana. Tunakuwa tunajitoa katika michango ya kuchangia jamii yetu hii inayotuzunguka katika mtaa huu wa Nelegani. Kama shule tunajaribu kuchangia katika ujenzi wa shule. Kuna shule mpya inayojengwa katika kata hii ya Kizumbi, kwa hiyo na sisi tuna mchango wetu. Pia tumewachangia madawati katika shule za sekondari pamoja na shule za msingi.
Hapa katika kata yetu ya Kizumbi pia tumewachangia. Uwepo wa wawekezaji wa kigeni wanaokuja kuwekeza nchini umeweza kutusaidia katika kupunguza changamoto za ukosefu wa ajira, kwa sababu sasa hivi ajira zinapatikana.
Changamoto
Vijana niwahamasishe, tuache kukaa majumbani, tutoke, tuje tutafute kwenye viwanda, kwenye sekta zote ambazo utakapoona kuna wawekezaji, jaribu kuomba nafasi zile, nafasi zinapatikana. Kwa vijana wenzangu ambao tumepata fursa za kufanya kazi katika nafasi hizi za wawekezaji, ningependa kuwasihi na kuwaomba sana kufuata taratibu zilizopo ndani ya matakwa ya wale wawekezaji, na pia kuwa na mahusiano mazuri kati ya wawekezaji na sisi wazawa, na kuepusha migogoro ambayo inaweza kuongeleka hata kwa mdomo, kwa sababu tunavyokuwa na mahusiano mazuri na hawa wawekezaji, pia wanaenda kutangaza kule wanapotoka kwamba ni nchi yetu ina amani, wafanyakazi wao pia wanauelewa mzuri. Hicho kinaweza kuvutia na wawekezaji wengine kwa kupitia hawa walioko, wakaongezeka kuwa wengi, kwa sababu pia watakuwa mabalozi wazuri kama wawekezaji.
Kwa majina naitwa Baraka Daudi Kazimoto. Mimi niko kitengo cha operator mashine. Nashukuru kwa mambo ambayo serikali wametufanyia kwa ajili ya kuleta wawekezaji. Hata sisi vijana tunajiinua, tunapata riziki. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa Rais azidi kufanya fursa kama hizi za kuweka wawekezaji ili tuweze kupata maisha na sie. Wito wangu kwa vijana wengine, tushirikiane kwa kufanya kazi pamoja kwa ajili ya kuinua uchumi wa serikali pia.
Geoffrey Juma ni mfanyakazi wa kampuni ya Jielong, kampuni ya kuzalisha mafuta. Napenda kuipongeza serikali kwa kuruhusu kuwapa na wawekezaji nafasi kuja kuwekeza Tanzania. Imekuwa fursa kubwa sana kwa sisi vijana, hasa kwa rika la miaka 27 kuendelea na hata wengine wazee wanafanya kazi. Imekuwa ni kigezo kikubwa, tumeweza kufanya maendeleo, wengine wananunua mpaka viwanja na kujenga. Tunaishukuru serikali, tunaipongeza sana, iendelee kufungua milango, wawekezaji waendelee kuja kuwekeza hapa Tanzania ili vijana wenzangu hata wale ambao bado hawajapata ajira waweze kupata nao ajira. Namshukuru Rais wetu Samia Hassan kwa kufungua milango ya wawekezaji. Azidi kuwa na moyo huo, aendelee kukaribisha sana wawekezaji. Alionekana kipindi fulani kwenye movie, alijaribu kutoa movie ili ile movie kuwapa moyo wawekezaji na kuonyesha Tanzania jinsi ilivyo, waendelee kuja hata kwa upande wa utalii. Kweli imeweza kufungua milango na tunaona wawekezaji wengi wanakuja Tanzania, basi tunamshukuru sana.